Wacha nijibu Rigathi Gachagua right away. Rigathi Gachagua, sababu wewe ni mkabila, unajifanya wewe ni mwerevu sana, you are very smart. Swali moja nakuuliza leo, umeongea, wamesema sisi kwa Kikuyu tukichagua William Ruto hatukujua yeye ni Kamau, tulimjua kama yeye ni Kamau. Wakati tulichagua William Ruto tulimjua ni Njoroge. Yes, wamesema vizuri, mlimchagua. Swali yangu ni hivi, nyinyi mmechagua Ruto once. Swali yangu ni hivi, Rigathi Gachagua, unisikize tuone nani smart. Wakati wa Kalenjin walichagua Uhuru Kenyatta mara mbili, sio mara moja, 2012 na 2017. Walijua Uhuru Kenyatta ni Ruto. Walijua Uhuru Kenyatta ni Murkomen ama Kimeto mara mbili. Wakati wa Kalenjin wanachagua Uhuru Kenyatta mara mbili, nyinyi mmemchagua only once na mnajipiga kifua ati hamkujua rais yeye alikuwa Njoroge ama Kamau. Wakalenjin walisimama na Uhuru Kenyatta mara mbili, hawakumjua kama yeye ni Mkikuyu. So unaona, unaonekana mjinga, kumbavu, hauna akili wewe Gachagua, akili yako ni ndogo, unatumia mavi badala ya kutumia akili. Kila mara ati wakati tulichagua huyu William Ruto hatukumchagua tukimjua ni Njoroge. Hao Wakalenjin wamechagua Uhuru Kenyatta mara mbili, kwani hao walimjua kama Kimeto? Eh? Walimjua kama Sang. Uko na ukumbavu sababu ya ukabila imejaa kwa kichwa yako, kwa roho yako ni ukabila tupu. Ati pesa Ministry of Interior, pesa inakurwa mingi, ati inaenda hivi. This is the first time Wakalenjin wamekuwa na CS for Interior. For the first time. Hata kwa chameni. First time. Wakati wa Kibaki tulikuwa na Chris Murungaru. Tulikuwa na ma-PS Mutai Irengo, tumekuwa na huyu Kibicho, tumekuwa na John Michuki Interior. Sababu unachukia Wakalenjin, akili yako ni ukabila ya umavi kwa akili yako. Wewe Gachagua, mavi mingi ndio umejaza kwa akili. Unachukia Wakalenjin, kila kitu Wakalenjin, sababu ya ujinga yako. Si wewe ni kumbavu? Ati sisi tulichagua wewe, hatukujua wewe. Na Wakalenjin wamechagua Uhuru Kenyatta Jamison Wanjohi Kinyua. Wataka kuita rais Kasongo nyoko nyoko. I'll deal with you. Mbona hukuita Jamison Wanjohi Kinyua kama sati Mkikuyu mwenzako? Ukabila ndio uko nayo, nyoko nyoko. Umepata message hujapata? Nani anaonekana stupid sasa? Si ni wewe? Akili ndogo. Haya. Sasa wewe Rigathi Gachagua, tuongee ukweli. Hii maneno ya Wakale, ni nini inakusumbua na wewe? Ni nini mbaya na Wakale? Na hao Wakale ndio walisaidia Uhuru Kenyatta akapata kura. Leo nimeona ukiongea ati kupitia kwa CS Murkomen, pesa inatoka 1.5 billion, president anapata sijui 191, 291 million, ndiye naongana huko kara ukora. Eh? Kwa ni nini mbaya? Kama ingekuwa ni Mkikuyu amewekwa hii ministry ya Interior, haungeongea. Imekuwa desturi kwa ministry. Uhuru Kenyatta kupitia kwa Matiang'i na Kibicho, si pesa ilikuwa inatumika hivyo? Unataka nchi iendeshwe namna gani? Ingekuwa ni ile wakati wa Uhuru Kenyatta, haungesema, sababu huyu jina yake ni Arap Ruto. Wacha tuongee ukweli. Eh? Wewe unachukia Wakale sana. Ukiona mtu yeyote anasimamia pahali, Wakale. Umekuwa too much, wacha nikujibu. Na usikize. Wewe ni mtu kidogo sana. Akili ndogo. Unaita President Kasongo. Ndio, Kasongo sababu ya madharau. Madharau mingi. Wakati wa Jamison Wanjohi Kinyua kwa Mashati, na ndio Uhuru Kenyatta, hakuna siku ulimuita hivyo.
Sababu ni Mkikuyu mwenzako. Jameson Wanjohi Kinyua wa Mashati, Uhuru Kenyatta. Hakuna siku ulimwambia wakati Kibicho akiwa internal security, hakuna pahali ulisema Uhuru Kenyatta amefanya hivi. Hata wakati NYS pesa ziliibiwa mlinyamaza. Raila akisema pesa imeibiwa NYS, watu wanabeba na magunia. Lakini sababu Murkomen yeye ndio CS for Interior, sababu ni Mkalenjin, uko na chuki. Unasema Kasongo, huyu Kasongo. Na Kasongo ni president. Mbona Uhuru Kenyatta hukumuita Jameson Wanjohi Kinyua wa Mashati ambao wamelalia half of Kenya land? Sababu ni Mkikuyu mwenzako. Tumechoka na fitina yako ya ukumbavu ya uprovoking. Uko na chuki sana. Hatuwezi kula ukabila yako. Wewe kimutu kidogo. Kwa Cosmo Choy nyoko nyoko. Sio klasi yangu. Kimutu kidogo kimeingia parliament na sura mbaya. One term member of parliament. Kinajifanya yeye ni mtu mkubwa Holy Maria. Nyoko nyoko. Wachana na Murkomen nyoko nyoko. Wachana na Wakalenjin. Na nimesema Moi Sports Center, Moi Sports Center. Moi Sports Center Kasarani ilijengwa na Mkalenjin Moi. Eh? Nyayo Stadium ilijengwa na Moi Mkalenjin. Kama sio huyu Mkalenjin hatungekuwa na stadium Kenya. Uhuru amejenga nini? Kibaki alijenga nini? Kenyatta alijenga nini? Hakuna. Uhuru Park mmebomoa pahali ilikuwa sherehe watu independence, kila kitu ilipegwa huko. Mmebomoa bomoa bila akili. Na mwenye kubomoa ni Uhuru Kenyatta. Ni nini hii aliweka tovitu tovitu Uhuru Park? Hapo ndio ceremonial pahali mtu ana hand over power. Uwezi ukaongelea rais amejenga huko Bomas of Kenya, a convention center. Hakuna president alikuwa na akili aone hii shamba imelala. Ni yeye. Hata nilikuwa nasema hii park ya wanyama, ukitembea huoni wanyama, hakuna faida inaleta. Shamba ni kubwa, shamba ikawa kidogo, hii wanyama wapeleka pahali ingine, tukue na orphanage inatosha. Hii nafasi ijengwe, sababu nyinyi hamuna akili. President amejenga stadium kubwa Talanta, akaona mumeibia Raila siku mingi, wacha iitwe nini? Iitwe Raila Odinga, sababu nyinyi ndio mliibia Raila 2007 mkaleta vita Kenya. Eh? Munalalamika hata hamtaki Raila. Wewe mwenyewe Raila amegonjeka hapa, amekufa, badala uende uone Raila mwenyewe kwa kaburi. Ama umuone tu Nyayo Stadium wakati ameleta. Hukuenda huko. Sasa hii mnatanganya vimtoto kama Babu Owino vinakuita baba. Ai, maajabu. Wachana na Wakalenjin nyoko nyoko. I'll deal with you. Wewe ni kitu kidogo, sura mbaya. Sura mbaya, sijui sura katumbo kanakaa kama kwashiorkor. Nyoko nyoko, tanganya kwa Kikuyu. Tanganya kwa Chinga. Wale watu hawaoni mbele. Ni kuambiwa tu Raila ni mbaya. Wanakataa Raila. Ruto ni mbaya. Wanasikiza tu bila kuangalia. Na Ruto anapenda kwa Kikuyu. Ruto amefanyia nini kwa Kikuyu? Ni nini awanyima? Ma CS mko nayo, ma CS, ma PS, ma CEOs yote, kazi yote anawapea, maendeleo anapeleka kwenu. We, ukabila yote itakuua nyoko nyoko. Shenzi wewe. Shenzi wewe. Shenzi wewe. Nyoko nyoko wewe Gachagua. Wachana na president. Nitadeal na wewe kabisa, kitu kibaya kinanuka. Aye, Kasmo Kipchumba Choy mwenyewe. I approve this message 100% ndani ndani vakaime.